Aprili 22 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Ikiwa leo ni siku ya uzinduzi wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi hapa nchini, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema tatizo la saratani ya mlango wa kizazi ni kubwa, kwani kwa takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha Tanzania inashika nafasi ya 4 kwa kuwa na wagonjwa wengi wa saratani duniani, ambapo kati ya wagonjwa 100 wanaopimwa wagonjwa 23 hugundulika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Amesema hayo hii leo akizungumza wakati wa uzinduzi wa wiki ya chanjo saratani ya mlango wa kizazi jijini Mwanza, ambapo amesema tatizo la saratani bado linaendelea kukua kwa kasi na serikali imeamua kuja na chanjo ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi ambayo itatolewa kwa dozi moja kwa zaidi ya watoto wa kike milioni 4 wenye umri wa miaka 9 hadi 14.
Tatizo la saratani linazidi kukua katika nchi yetu. Tukiangalia takwimu zetu, saratani inayoongoza kuwatesa Watanzania ni saratani ya mlango wa kizazi. Katika kila wagonjwa 100 nchini Tanzania wanaougua ugonjwa wa saratani, wagonjwa takribani 23 ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Inafuata saratani ya mfumo wa chakula asilimia 11, saratani ya matiti asilimia 10.4. Tumeona pia ongezeko la saratani ya tezi dume inafikia asilimia 8.9. Kwa hiyo Tanzania tunateswa na saratani ya mlango wa kizazi. Lakini kumbe sayansi iliyothibitishwa pasi na shaka tunaweza kuzuia saratani ya mlango wa kizazi endapo tutawapa mabinti ambao hawajaanza masuala ya ngono, endapo watapata chanjo ya kuwakinga na saratani ya mlango wa kizazi.
Chama cha wanawake wachimbaji wadogo wa madini mkoa wa Geita GEWOMA kimeiomba serikali kuwasaidia kupata mitambo ya kisasa ya uchimbaji madini pamoja na maeneo ya kuchimba dhahabu kutokana na kubaguliwa na kufukuzwa kwenye baadhi ya maeneo ya uchimbaji pamoja na kutumia zana duni, hali ambayo inafanya uzalishaji kuwa chini. Wakizungumza na Jambo FM katika viwanja vya EPZA Bomba 2 halmashauri ya mji wa Geita katika maonesho ya wakandarasi, wahandisi na sekta ya ujenzi Tanzania yanayodhaminiwa na Jambo Group, wamesema wanafanya kazi ya uchimbaji katika mazingira magumu kutokana na kutumia dhana duni pamoja na kukosa maeneo maalum ya kuchimba pamoja na ukosefu wa mitaji ya kutosha. Mwenyekiti wa chama hicho kata ya Rwamgasa, Neema Simon, amesema kutokana na jamii kuamini kuwa kazi ya uchimbaji madini inafanywa na wanaume tu, hali hiyo iliwafanya kujiunga na kuanzisha chama cha wanawake wachimbaji wadogo wa madini, ambapo kwa sasa chama hicho kina wanachama 400 ambao wanachimba madini wao wenyewe kwa kuingia kwenye maduara kuchimba dhahabu.
Zamani ilikuwa hivi wanawake hatuwezi kuchimba, lakini baada ya kukaa na kufikiria, na sisi wamama tunaweza mkoa wa Geita kuchimba na kufanana na wanaume, maana wanaume wanatumia nguvu na wanawake tunatumia nguvu.
Kwa baadhi ya watu wanaotuona wanaweza wakasema, kwa sababu zaidi ya watu wanaamini kwamba wachimbaji wanawake huwa ni wamalaya, lakini kwa watu ambao wamesikia semina zetu wanaamini kwamba wanawake ni watafutaji na ni wapambanaji. So kwa familia zetu walishagaamini na wanajua kwamba tunatafuta na familia ipate maendeleo.
Na jeshi la Israeli limetangaza kujiuzuru kwa mkuu wa idara yake ya upelelezi Aharon Haliva, ambaye amekuwa afisa wa kwanza wa ngazi ya juu ya Israeli kujiuzuru, ikiwa ni sehemu ya uwajibikaji kwa shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na Hamas dhidi ya Israeli. Meja Jenerali Aharon Haliva alitangaza hadharani kujiuzuru kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kushindwa kwa upelelezi, hali iliyosababisha shambulio ambalo Israeli inasema wanamgambo wa Hamas waliwaua watu 1200 na kuwateka nyara wengine 250. Leo Jumatatu, jeshi lilitoa barua ya kujiuzulu kutoka kwa Haliva na kusema ataondoka katika wadhifa wake na kustaafu mara tu mtu atakayechukua nafasi yake atakapoteuliwa. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.